Mzee Majani amesema mwalimu. Nilikuwa mwalimu, siku hizi nimestaafu. Si mnaona wazee wazee wana staafu? Na mimi mwenyewe ndio nimestaafu kuwa mwalimu. Sasa leo katika mada yetu ya kwanza, pamoja na kwamba ni mwalimu niliyestaafu, tuelezane habari za historia ya uinjilishaji. Uinjilishaji kanda ya Mashariki. Na kanda ya Mashariki, nadhani historia, tukisema historia tunaelewana, sio? Eti tunaelewana? Haya. Na mmesema tunaelewana. Historia ni matukio yaliyotukia siku zilizopita au wakati uliopita, lakini ni yale ambayo yanatuhusu katika maisha yetu. Na sisi leo tunazungumzia habari ya historia ya uinjilishaji, kwamba kwa nini au imani yetu imetoka wapi mpaka sisi tupo leo hapa, na hasa kwa namna ya kanda ya Mashariki. Tunapozungumzia kanda, tukichukua Afrika yote, tukisema upande wa mashariki tunaelewana, manake kabla tulikuwa tuna nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda. Hizi zilikuwa zinaitwa nchi za Afrika Mashariki, sio? Au zimeongezeka nyingine? Lakini jumuiya ya Afrika Mashariki imeongezeka, sio? Zimeongezeka nchi ngapi? Zimeongezeka nchi sita, sio? Haya basi mimi nawatajia nchi za jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaanzia Kenya, Somalia ipo? Haya, Uganda, Sudani ya Kusini, Burundi, Kongo, Malawi. Unaona historia nyinyi. Walau Malawi haipo kwetu, ila Kongo ipo, ndio inaunda jumuiya ya Afrika. Sasa sisi tutazungumzia uinjilishaji, historia ya uinjilishaji kanda ya Mashariki, lakini pia tutagusa hizi nchi. Tutagusa Kenya, tutagusa kwa ufupi sana tutagusa Rwanda, Burundi, Kongo, na baadaye huko Msumbiji kwenda Malawi huko hatutagusa. Tunazungumzia hizi nchi. Sasa Ukristo wetu na ambao sisi ndio tunaishi leo uliingia Tanzania kupitia wapi? Zanzibar mpo? Wapi? Safi. Sasa Ukristo ulifika Tanzania kupitia Zanzibar. Na Ukristo huo ulitokea visiwa vya Reunion na Mauritius. Mnavifahamu viliko? Hivi ni visiwa vilivyo katika Hindi. Kuna visiwa vingi, kuna Mauritius, kuna Reunion, kuna Seychelles, kuna Madagascar, vyote vipo visiwa, lakini sisi tunazungumzia visiwa viwili. Manake mtawala, msimamizi au askofu aliyekuwa anasimamia maeneo ya Reunion na Mauritius alikuwa anaitwa Mau Point. Alikuwa anaitwa Mau Point. Askofu Mau Point. Huyu ndio alikuwa anasimamia maeneo hayo. Sasa huyu akawa amesikia kwamba huku kuna kisiwa kingine kinaitwa Zanzibar, na huko inawezekana hakuna Ukristo. Akaamua kutuma padre msaidizi wake aje aangalie Zanzibar huku kama kuna Ukristo. Tunaelewana? Alipofika Zanzibar akaona hakuna Ukristo, kuna Waislamu tu. Na kingine alichokiona, aliona soko kubwa sana la watumwa. Watumwa walikuwa ndio wanauzwa huko. Wengi sana wanauzwa, wengine wanapelekwa visiwa hivyo vya Mauritius, si wapi wapi, na wengine wanapelekwa India huko kwenda kufanyishwa kazi. Akaona kwamba kumbe kuna kazi hapa ya kuinjilisha watu hawa wabadilike.
Akamrudishia ripoti askofu wake kwamba kuna kazi zipo. Akaamua askofu yule kumtuma yeye mwenyewe na mapadre wengine waje Zanzibar kuanza kazi ya uinjilishaji. Tunaelewana? Manake ndio nataka kusema kwamba mwanzo wa imani yetu ilianzia Zanzibar, na askofu aliyeanzisha uinjilishaji huko Zanzibar ni Askofu Maupint. Nimesema alipofika Zanzibar akaona kuna soko kubwa la watumwa. Sasa watumwa hawa wakawa wanatoka wapi? Watumwa hawa walikuwa wanatoka bara. Wakaona kwamba lazima kufanya juu chini hii biashara ife ya kuuza watu, biashara ya utumwa. Ili watu hawa sasa waweze kuisikia injili ya Kristo, lazima wawe huru, wasiwe watumwa. Manake kwamba wasiuzwe kama bidhaa. Na hivi soko la watumwa Zanzibar lilikuwa chini ya sultani wa Zanzibar. Sultani wa Zanzibar kwa wakati ule alikuwa anaitwa Said Said. Said Said huyo ndio alikuwa mtawala sultani, ndio mtawala wa Zanzibar. Basi ndio huyo Askofu Maupint alipowatuma watu wake wakaanza kazi ya uinjilishaji Zanzibar. Wakajaribu kuhubiri habari njema, kuwaeleza watu kwamba habari za Kristo. Wakaona mapato ya watu walioitikia habari njema walikuwa wachache sana. Waislamu hawakuruhusu, wazazi wa Waislamu, tuseme Waislamu walikuwa hawaruhusu watu wao kwenda kusikiliza habari za Kristo. Ndipo sasa Askofu Maupint baada ya kuwatuma hao watu wake mapadre watatu na watawa na maburuda kuja Zanzibar, Roma ikaamua kuunda eneo la utawala lilikuwa linaitwa Baba Askofu Kilaini, mnamfahamu? Baba Askofu Kilaini anatumia neno unyampara. Unyampara ni eneo linalotawaliwa au lililoundwa kutawaliwa na, au tuseme Baba Mtakatifu anagawa maeneo kutokana na ya utawala, kutokana na uwepo wa Wakristo, na hasa hasa kwa ajili ya uwepo wa Wakristo kwa wakati ule. Na hivi aliyewekwa kuwa msimamizi wa eneo la Zanzibar, tuseme kabla ya kuwekwa msimamizi, akatengeneza eneo la utawala wa Zanzibar ambalo lilikuwa linavuka hata kuja hata huku bara, lilikuwa linaitwa Unyampara wa Zanzibar. Manake ni eneo ambalo walipewa mapadre wa Roho Mtakatifu wainjilishe. Sijui mnanifuata? Mmoja akiona ana hajaelewa anyoshe kidole aulize swali. Sasa eneo hili Unyampara wa Zanzibar wakapewa shirika la Roho Mtakatifu wainjilishe, baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wanahitaji kupata au kusikia habari njema ya Kristo. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Asante. Sasa huyu unyampara wa Zanzibar ulikuwa hauseme kwamba idadi ya Wakristo walikuwa hawaongezeki, kwa sababu upande mmoja wapo Waislamu na watumwa wale wengi walikuwa wanasikia, lakini walikuwa chini ya utawala wa watu fulani ambao walikuwa hawaruhusu kusikia habari njema, kusikia habari za Kristo. Ndipo sasa mapadre wale wa Roho Mtakatifu wakamba Zanzibar Tubadilishe uelekeo, kwa sababu Wakristo walikuwa hawaongezeki, hata hakuna maeneo ya kuweza kujitanua kwamba wakaweza kujenga miundombinu ambayo itawawezesha kufanya kazi ya kuinjilisha. Wakaomba kwa sultani kwamba kwa sababu walikuwa na mahusiano kati ya shirika wale wanashirika la Roho Mtakatifu na sultani, akaamua walipoomba wapate eneo jingine nje ya Zanzibar, ndio wakapewa eneo la Bagamoyo. Na Bagamoyo walipewa eka 80, eneo kubwa sana. Nani amefika Bagamoyo anyoshe mkono? Ehe, safi. Kumbe nikizungumza Bagamoyo mnafahamu. Eneo lile la Bagamoyo, mmefika eneo la msalaba lile? Mmefika eneo la kanisa kwa lile kuu? Sasa eneo lile lilikuwa kubwa kama eka 80. Ilikuwa ni kubwa sana. Walipewa zawadi na sultani ambaye ndio alikuwa anatawala Zanzibar na upande huu wa bara kilomita 16. Wanasema maili au ni kilomita, tuseme kama kilomita 16 kuingia ndani. Lakini pia huyu sultani alimiliki njia zile ambazo walikuwa wanatumia kusafirishia watumwa kuja Zanzibar na Bagamoyo, ndipo mahali ambapo watumwa walikuwa wanafika kabla ya kupelekwa Zanzibar. Na ndio hapo, kama ni kweli wanasema watumwa walitakiwa kubwaga moyo, kuachia moyo wao hapo Bagamoyo ndio waende Zanzibar. Ndio wanaitwa bwaga moyo, waache moyo wao pale. Toka kule inakuwa sasa ni bidhaa, sio watu tena. Sasa walipopata eneo la Bagamoyo, sasa wakaona hapa wanaweza kuanza kuinjilisha vizuri, kwa sababu kwanza walianza kukomboa watumwa. Walianza kukomboa watumwa walio kabla hawajavuka kwenda Zanzibar, wakawa wanakomboa watumwa hapo. Na sehemu kubwa ya watu waliokombolewa pale walikuwa ni watoto. Watu wazima walikuwa wachache walio maana wa misionari itakiwa wawe wanakomboa kwa kulipa fedha. Wanalipa fedha, kama mtoto mmoja anatakiwa kulipiwa pengine shilingi 50, basi analipiwa shilingi 50, yule anakuwa chini ya wamisionari. Sasa wamisionari wakaona kwamba ili tuweze kuinjilisha vizuri watoto hawa, lazima cha kwanza tuwafanye wajue kusoma na kuandika. Hivi njia ya kwanza, pamoja na kuwahubiria habari njema watu wengine, lakini wakaona waanze na watoto, wawafundishe kusoma na kuandika, halafu hapo hapo unafundisha na nini? Unafundisha na dini. Hivyo Zanzibar sasa wameondoka, wengine waliendelea kuinjilisha, wengine wakaja Bagamoyo. Hawa wa Bagamoyo wakawa na mafanikio makubwa zaidi, wakatengeneza vijiji vya watumwa. Watu wale waliokombolewa wakawatengenezea waishi mahali, na huko sasa katika kila eneo wakajenga shule. Shule hizo ilikuwa kwa ajili ya watoto, lakini watu wazima nao waliwafanya wapate ufundi fulani. Mtu alikuwa na ni mwanaume kujenga, alipata ufundi wa kujenga. Kama anaweza kuwa seremala, basi akapata ufundi wa seremala. Kama sijui ufundi mbalimbali, ili watu waweze kujitegemea katika maisha. Na hawa ufundi huu ambao walikuwa na wamisionari pia umekuja kutumika katika kujenga majengo mbalimbali ya kanisa. Tunaelewana? Bagamoyo ilikuwa bado ni sehemu ya Zanzibar. Na hivi nilisema walipofika mapadre wa Roho Mtakatifu Zanzibar, Baba Mtakatifu alitengeneza unyampala wa Zanzibar na ndio akapewa shirika la Roho Mtakatifu wainjilishe. Idadi ya Wakristo ilipoongezeka Bagamoyo, hasa Bagamoyo, ule unyampara au eneo la utawala walilopewa mapadre wa Roho Mtakatifu likapandishwa cheo, ikaanza kuitwa vikariati. Maanake vikariati inaongozwa na askofu Akachaguliwa askofu akawa anakaa Zanzibar, lakini anaongoza pia Bagamoyo. Tunaelewana? Huyo askofu alikuwa Zanzibar, lakini ana mapade wengine walikuwa wanakaa Bagamoyo, anakuwa anakaa Zanzibar, mapade wanakaa Bagamoyo walio wengi. Ndio wakaanza kuinjilisha. Wakaanza kuinjilisha Bagamoyo, wakaona sasa Bagamoyo peke yake haitoshi. Wakaona sasa waanze kuingia ndani, kuinjilisha maeneo ya ndani, kuanzia Bagamoyo kuingia ndani. Hivi kutoka Bagamoyo wakaanza kuanzisha parokia za kuingia ndani huku. Kundi la kwanza la parokia zilizoanzishwa na Roho Mtakatifu licha ya Bagamoyo zilikuwa ni parokia za, parokia ya kwanza ilikuwa Muhonda. Muhonda iko wapi jamani? Morogoro mpo? Mpo? Nyosheni mikono. Mbona hawaonekani? Wako wawili tu. Haya. Parokia ya kwanza baada ya Bagamoyo, nje tuseme eneo nje ya Bagamoyo walikoanzisha parokia, parokia ilikuwa inaitwa Muhonda, na Muhonda iko Morogoro. Muhonda, hiyo ndio parokia ya kwanza iliyoanzishwa na la Roho Mtakatifu nje ya Bagamoyo. Parokia ya pili au misioni, zilikuwa zamani wanaita misioni. Misioni ya kwanza ilikuwa Muhonda, ya pili ikawa Mandela. Mandela iko wapi? Lugoba sio? Umefika? Kuna mmoja anasema Lugoba. Umefika Lugoba? Parokia ya tatu au misioni ya tatu ilikuwa ni Morogoro. Pale Morogoro. Morogoro pale mjini. Manake wametoka Bagamoyo wakaenda Muhonda, wakaenda Mandela. Mandela iko wapi? Ndio ipo Lugoba. Ndio ipo Lugoba. Haya, toka Morogoro wakaenda Mgeta. Kabla ya Mgeta wakaenda Matombo. Mnaona injili inavyosambaa? Wainjilishaji wakawa wanaenda sehemu mbalimbali. Hawa ndio wamisionari. Mwanzoni nimesema kwamba walikuwepo mapadre, wakawepo maburuda, wakawepo na watawa wa kike. Hawa ndio walikuwa wanafanya kazi pamoja kutoka mwanzoni wa shirika la Roho Mtakatifu. Kutoka Mgeta, kutoka Matombo wakaenda Mgeta, ni huko huko Morogoro. Kutoka huko wakaenda Makani. Kutoka Makani wakaenda karibu Mbulu huko Kurio. Kurio huko nini kama Dodoma, si maeneo ya Dodoma. Kuna eneo moja linaitwa Kurio. Ndoa sio? Kwa wakati ule ilikuwa ni sehemu ya Dodoma, lakini sasa hizi ni jimbo la Kondoa. Wakaenda huko. Basi uinjilishaji ndio ambao shirika la Roho Mtakatifu wamefanya. Hivi nimesema mambo haya lazima tuyajue. Kwanza, Ukristo wetu ulianzia wapi? Wainjilishaji walikuwa nani? Wa shirika la toka Zanzibar wakaja wapi?
Toka Bagamoyo wakaanza kusambaa kuelekea Morogoro, kuna kuelekea maeneo ya Dodoma huko, Kondoa huko. Sema Wakristo walipoanza kuongezeka, manake unyampala wa ulipandishwa cheo na kuitwa vikariati. Vikariati sasa badala ya kumtegemea askofu wa Reunion visiwa vingine, akawepo sasa askofu wa Zanzibar, lakini ndio aliye Bagamoyo. Sasa hawa tunazungumzia habari za shirika la Roho Mtakatifu. Mwaka 1907, sikusema kabla kwamba mwanzo wa hawa ni mwaka 1868 walipoanza uinjilishaji huko Zanzibar na Bagamoyo. 68. 1868. Ndio maana 2018 tulifanya jubilei ya miaka mingapi? Miaka mingapi? 150. Si mlikuwepo Bagamoyo? Mlikuwa hamjazaliwa? Hamna, mlikuwa mmezaliwa. Mlikuwa mmezaliwa. Lakini 2008 tulifanya jubilei ya miaka 150 kule Bagamoyo kuadhimisha toka wamisionari walipoanza kuinjilisha Tanzania mwaka 1868. Sasa mwaka 1907 Baba Mtakatifu aliamua kugawa. Maana sasa Wakristo wameongezeka na hawa wanashirika la Roho Mtakatifu wanatakiwa pia kuinjilisha maeneo ya Kenya. Na nimesema askofu alikuwa anakaa wapi? Zanzibar. Wakaamua sasa kugawa hizi vikariati ziwe mbili. Kukawa na vikariati ya Zanzibar na vikariati ya Bagamoyo mwaka 1907. Hivi zikawa vikariati tayari mbili. Vikariati ya Zanzibar inatakiwa kuinjilisha maeneo yote ya Kenya kwa kupitia Mombasa, lakini pia ndio hao toka Zanzibar waliopitia mapade wa Roho Mtakatifu waliopita Kenya, ndio hao sasa walioenda kuinjilisha maeneo ya Kilimanjaro. Kilimanjaro mpo? Moshi mpo? Basi wainjilishaji wa maeneo walitokea Kenya wakaja Kilimanjaro. Manake toka hapo zimegawanyika vikariati mbili. Kuna vikariati ya Bagamoyo na vikariati ya Zanzibar. Sasa mapade walioenda kuinjilisha Kilimanjaro hawa ni wale waliopita kutoka Zanzibar kaenda Mombasa kupita Kenya wakaja Kilimanjaro. Na huko Kilimanjaro wakaanza kazi ya uinjilishaji. Wakafanya kazi. Kwanza ilitakiwa wakubaliane au wafanye urafiki na watawala au machifu wa Kilimanjaro. Machifu wa Kilimanjaro walikuwa wanaitwa nani? Kulikuwa na mangi si kama wangapi, kuna mangi sina kumbe mnaelewa vizuri. Watoto wazuri. Wamisionari walipofika pale ndio wakatengeneza urafiki na hawa mamangi, wakawaruhusu kuanza kuinjilisha. Na parokia ya kwanza kuanza ambayo wali misioni ya kwanza kule Kilimanjaro ni ipi? Kilema. Ndio ikawa misioni ya kwanza au parokia ya kwanza. Na ya pili ikawa ni Ikawa ni ipi? Watu wa Kilimanjaro. Hamfahamu parokia zenu? Nafahamu mgeni kuliko ninyi wenyewe. Toka Kilema walienda Kibosho. Toka Kibosho wakaenda wapi? Rombo, inayoitwa Rombo Mkuu. Sasa Wakristo walipoongezeka huko Kilimanjaro, parokia zimeanza, misioni zimeanza kujengwa. Baba Mtakatifu akatengeneza vikariati ya Kilimanjaro. Hivi askofu akachaguliwa akawa anakaa wapi? Akachaguliwa askofu wa Kilimanjaro akawa anakaa Kilema. Manake sasa akawa na wajibu wa kuinjilisha yote ambayo leo ni maeneo ya sehemu ya maeneo ya Arusha kuja Mbulu kuja mpaka Tanga huko. Ndio yalikuwa ni maeneo ambayo askofu wa Kilimanjaro ambaye alikuwa anakaa Kilema pamoja na mapadre wa Kilimanjaro walikuwa wanainjilisha maeneo hayo. Hivi kwa ufupi tumeona kwamba uinjilishaji ulivyoanzia Zanzibar, umekuja Bagamoyo, umeenda mpaka maeneo ya Morogoro. Kwa upande mwingine umepita Kenya, umeenda Kilimanjaro. Manake maeneo haya yote Kilimanjaro, Bagamoyo mpaka Morogoro yakawa yameinjilishwa na shirika la Roho Mtakatifu. Kuna swali mpaka hapo? Tusimame tunyoshe, maana wengine wameanza kusinzia. Simameni. Subiri kwanza. Simameni kwanza. Simameni kwanza, jinyosheni na Mtoto Mtakatifu. Mmekula muda wangu, hamna. Haya, kuna swali? Kuna swali? Haya, tunaendelea. Askofu wa Kilimanjaro.
Askofu wa Kilimanjaro aliitwa nani?
Aha, sawa, nimelielewa swali lako. Askofu alikuwa anaitwa, aliteuliwa, alikuwa anaitwa Padre Maria Joseph Alois. Alikuwa anaitwa Padre Marie Joseph Alois. Huyu alipokuwa anachaguliwa alikuwa ni paroko wa misioni ya Muhonda, ndio huyu akachaguliwa kwenda Kilimanjaro. Tumeelewana? Marie ni kama Maria hivi, lakini kule mwishoni kuwe na Marie Joseph Alois. Tumeelewana? Huyo ndio alikuwa askofu wa kwanza Kilimanjaro. Hivi tumeona maeneo haya sasa tuende eneo shirika jingine ambalo limeinjilisha pili injilisha Tanzania ni mapadre weupe. Mapadre White Fathers. Mapadre weupe au wanakuwa wanaitwa mapadre weupe au wamisionari wa Afrika. Wamisionari wa Afrika. Hili ni shirika lililoanzishwa na Kardinali Lavigerie. Huyu ndio aliyeanzisha. Sasa shirika hili lilipoanza, lengo lake ilikuwa ni kuinjilisha hasa maeneo ya Afrika, na wakaomba kwa Baba Mtakatifu waje wainjilishe maeneo ya chini ya jangwa la Sahara, kwa sababu maeneo haya kulikuwa na watumwa wengi. Wao shirika lilikuwa linafanya huko kazi huko Algeria, Algiers huko kaskazini.
Ndio baadaye askofu kardinali akaomba kuja kufanya kuleta watu wa mapadre wake waje wafanye kazi huku Tanzania. Na hivi kabla ya kuwaleta mapadre wake kuja kufanya kazi Tanzania, aliomba kibali takatifu, na hao wakapewa maeneo ya maziwa makuu. Tunaposema maeneo ya maziwa makuu ni yapi? Wala sijasikia. Maeneo ya maziwa makuu ilikuwa ni Victoria na Tanganyika zaidi. Hawakufika kule Nyasa, ziwa Nyasa hilo lilitengwa. Lakini unaposema maziwa makuu ambayo mapadre weupe walienda kuinjilisha ni maeneo ya maziwa makuu, manake eneo la Tanganyika na hawa mapade hawa walifika mwaka 1878. Hawa walipofika walifikia wapi? Bagamoyo. Yaani walipita Zanzibar wakafika wapi? Na wakafika Bagamoyo. Roho Mtakatifu waliwakaribisha weupe, lakini walikuwa na wanapita kuelekea wapi? Maziwa makuu. Walikuwa maziwa makuu. Sasa njia yao waliokuwa naifuata wakawa wanatoka kwa mguu kutoka Bagamoyo mpaka Tabora. Tabora mpo? Basi walitoka Ufaransa wakapita Zanzibar wakavuka Bagamoyo wanaelekea maziwa makuu. Njia ya utumwa iliyotoka Bagamoyo ilikuwa inaelekea Tabora. Na hivi kituo cha kwanza cha mapadre weupe kilikuwa ni Tabora, Kwihara, ambapo leo ipo jirani na seminari kuu ya Kipalapala. Maeneo yale ndio kulikuwa na eneo lilikuwa linaitwa Kwihara. Kwihara. Ndio pale sasa mapadre wale waligawanyika makundi mawili. Kulikuwa na kundi la kwanza lilielekea Ujiji Kigoma, na kundi la pili lilielekea kupita Mwanza wakielekea Uganda, walioenda kuinjilisha Uganda. Manake sasa tunaweza kusema kwamba mapadre weupe au mapadre wa misionari wa Afrika hao ndio walioinjilisha maeneo yote ya kuanzia Tabora, Kigoma, Sumbawanga, Mbeya, unaenda upande wa pili huku kote Bukoba, Kayanga, Mwanza, Musoma, Shinyanga, yote maeneo, lakini pia maeneo ya Uganda, wakaenda Burundi, wakaenda Rwanda, wakaenda mpaka Kongo. Maeneo haya yaliinjilishwa na mapadre weupe au wamisionari wa Afrika. Lakini maeneo ya Kongo baadaye wakapewa shirika la Roho Mtakatifu. Lakini hiyo hayatuhusu sana. Tunazungumzia zaidi katika nchi yetu hii. Hivi tumeona, tunavyoangalia kwa ufupi, tunaweza kuona kwamba maeneo ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Tanga yameinjilishwa na shirika la Roho Mtakatifu. Halafu kuanzia Tabora kuelekea Ujiji na kuelekea ziwa Victoria na ziwa Tanganyika yote iliinjilishwa na, kumebaki wapi? Kumebaki wapi? Kumebaki kusini huko. Huko hatujaona, hatujasikia. Shirika la tatu nilikuwa ni hawa wa Benediktini. Wa Benediktine ni shirika ambalo lilifika mwaka 1887. 1887. Sasa hawa walipofika Baba Mtakatifu aligawa eneo ambalo walikuwa wanainjilisha mapade wa Roho Mtakatifu, akagawa kwamba iwepo vikariati ya Zanzibar Kaskazini na Zanzibar Kusini. Zanzibar Kusini maana ilikuwa ni maeneo yote Kunduchi hapo. Nani amefika Kunduchi? Ilikuwa ni mstari kutoka Kunduchi hapo mpaka Ziwa Nyasa. Yani kwenye pembe kabisa ya Ziwa Nyasa, maeneo yote kwenda kusini pewa wa Benediktini. Na hao ndio walioinjilisha maeneo yote haya kuanzia hii Dar es Salaam, wakaenda Mahenge, Ifakara, wakaenda Iringa, wakaenda Njombe, wakaenda Mbinga, wakaenda Mtwara, Lindi na maeneo yote haya ndio injilisha. Tumeelewana? Kwa maneno mengine tunasema ni mashirika matatu ya mwanzo yaliyoinjilisha Tanzania. Mashirika hayo ndio tumesema ni shirika la Roho Mtakatifu, halafu wamisionari wa Afrika au mapadre weupe na wa Benediktini. Hawa tunasema ni wainjilishaji wa mwanzo. Manake wa shirika la Roho Mtakatifu walifika mwaka 1868. Shirika la mapadre wa misionari wa Afrika lilifika 1878. Shirika la Wabenediktini lilifika mwaka 1887. Sasa haya ni mashirika ya mwanzo yaliyoinjilisha. Sio tu pekee haya yaliyoinjilisha Tanzania, mengine yamekuja baadaye, yamekuja baadaye kuinjilisha Tanzania. Mashirika yaliyokuja baadaye ndio nataka nimalizie hapa, afu tutaona tufike wapi. Haya mashirika yaliyokuja baadaye, haya mengi yalikuja baada ya vita kuu ya kwanza. Vita kuu ya kwanza ilikuwa mwaka gani? 1900 na ngapi? Ehe.
Mwaka 1914
Mpaka
mpaka mwaka 1918.
nane. Sasa tunajua kwamba Tanzania ilikuwa koloni la nani? Koloni la nani? Ilikuwa ni koloni la Wajerumani. Na vita ya kwanza waliokuwa wanapigana walikuwa nani na nani? Ilikuwa kati ya nani na upande mmoja alikuwa wa Ujerumani na washirika wao, upande mwingine wa Uingereza na washirika wao. Nchi mbalimbali ziliungana, upande wao na washirika wao, na Waingereza na washirika wao. Sasa katika vita ile Wajerumani walishindwa. Waliposhindwa maana na makoloni yao walinyang'anywa. Na Tanzania ndio wakanyang'anywa Wajerumani, ilikuwa ikaisha kuwa koloni la Wajerumani. Wakaja Waingereza, Wajerumani wakafukuzwa wote, wale waliokuwa wanatawala kama wakoloni na wamisionari nao walifukuzwa. Tunaelewana? Walipo haya ya kusini yakawa hayana wainjilishaji. Wamisionari wote wote wakarudi kwao. Sasa Baba Mtakatifu akaona eneo hili lazima wafike wamisionari wengine. Ndio mwaka 1920 wakafika wale wa shirika la Wakapuchini. Nafahamu Wakapuchini? Baba Ruwaichi ni Mkapuchini. Ndio hawa Wakapuchini walipewa maeneo ya leo ya leo, tunaposema leo katika maana kwamba jimbo lililo la leo la Dar es Salaam, jimbo la Mahenge na Ifakara. Haya yakawa chini ya Wakapuchini. Lakini upande wa maeneo ya Iringa na sehemu ya Dodoma, maeneo ya Bihawana, Haya walipewa Wakonsolata. Maanake ni mashirika mawili yaliyofika mwaka 1920 kuziba pengo la Wabenediktini waliofukuzwa na Wakapuchini waliofika, waliokubaliwa kufika huku Tanzania ni wale waliotoka Uswisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi ya Uswisi ilikuwa ni nchi haifungamani na nchi yoyote. Manake katika vita zile yenyewe ilijibakia yenyewe kama yenyewe, haikufungamana wala na Uingereza wala na Ujerumani. Maana ilibaki, wanasema neutral, si Kiingereza Kiswahili chake nasemaje? Neutral, sio huru, ila kwamba imebaki haifungamani na kokote. Haifungamani na kokote. Ndio sasa yakafika mashirika mawili, yakafika wa Kapuchini na wa Konsolata. Lakini wa Benediktini waliokuwa wanatoka Uswisi, nchi ya Uswisi, hao waliruhusiwa kwenda kuinjilisha kusini, maeneo ya leo ya Mtwara, Lindi, tuseme Lindi, Mtwara, kwenda Tunduru na kwenda Songea, jimbo kuu la Songea. Haya sasa walikuwa wamepewa wainjilishe Waswisi, wa Benediktini wa Swisi, kwa sababu Wajerumani wale wa Benediktini wa Jerumani hao wote walikuwa hawapo. Hivi nimesema mashirika yaliyoongezeka baadaye mawili. Nimesema mwaka 1920 ndio 35 lilifika shirika jingine la Wapashonisti. Wapashonisti. Sasa hao Wapashonisti walielekea maeneo ya Dodoma. Maeneo ya Dodoma. Wakichukua maeneo ya eneo kusini mwa Dodoma ambalo lilikuwa chini ya Wakonsolata, maeneo ya Bihawana wakayachukua. Halafu na maeneo fulani yaliyokuwa chini ya Bagamoyo, na hasa nimesema maeneo ya Kurio, misioni ya Kurio, yote yalichukuliwa na mapadre wa Pashonisti kutoka Italia. Ndio hawa kwa leo tunangeweza kusema kwamba Wapashonisti ndio walioendelea uinjilishaji katika jimbo la leo la Dodoma, eneo la Kondoa na sehemu ya jimbo la Singida, na sehemu ya jimbo la Singida ya leo. Shirika jingine lililokuja mwaka 1943 ni shirika la Wapalotini. Hawa nao Wapalotini walikuwa wanatoka Italia. Wapalotini mwaka 1943. Sasa hawa ni wale ambao wamefanya kazi sana hasa katika jimbo la leo la Mbulu. Maeneo ya Mbulu haya ndio wamefanya kazi shirika hili la Wapalotini lililokuja mwaka 1943. Shirika lingine ni la Walozimini. Lozimini. Mnasikia Walozimini wa huko Tanga. Hawa ni shirika lililotoka Ireland. Hawa walifika mwaka 1950 na eneo waliloinjilisha mapade hawa Walozimini ni eneo la Tanga nzima, jimbo la Tanga.
Jimbo la Tanga limeinjilishwa, ilianza kuinjilishwa na mapadre wa Roho Mtakatifu, lakini baadaye ndio wakapewa hawa wa Palotini. Tunaelewana jamani? Haya, ninaanzisha wimbo alafu nyinyi mtaitikia, mnaitikia milele amina. Tumeelewana? Muitikie kiitikio hiki. Milele amina. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mmeanza vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaonekana mmeshachoka. Haya, tuendelee. Shirika jingine tumesema ni Walozimini ambao baadaye wameinjilisha maeneo ya Tanga. Tanga nzima ilikuwa Walozimini. Askofu wa kwanza wa jimbo la Tanga alikuwa ni Mlozimini. Alafu baadaye ndio wakafuata wazalendo wengine. Wa shirika jingine lililokuja baadaye ni wa Maryknoll. Watu wa Musoma mpo? Musoma. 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 Shinyanga. Maswa. Hamuna, hawapo. Shirika la Maryknoll, hawa ni mapade waliotoka na watawa wa kike wa kiume kutoka Marekani. Hawa baadaye wameinjilisha maeneo ya Shinyanga ya leo, wameinjilisha maeneo ya Musoma zaidi. Na hivi majimbo haya, majimbo la Musoma na jimbo la Shinyanga ndio lililoinjilishwa na wa Maryknoll baadaye. Mwanzoni walikuwepo maeneo mengine walikuwa Roho Mtakatifu, maeneo mengine walikuwa mapade wa Afrika, lakini baadaye ndio wakapewa hawa la Maryknoll. Tunaelewana? Sasa tumeona kwa ufupi kwamba Tanzania imeinjilishwa na mashirika ya kitawa. Shirika la kwanza ni shirika la pili, la tatu. Nimesema haya ndio mashirika yaliyokuja mwanzoni kuinjilisha. Mashirika yaliyokuja baadaye, la kwanza Wakapuchini, la pili Wakonsolata, la tatu la nne Wapalotini, la sita Walozimini, la saba cha shirika moja. Shirika jingine lililokuja ni Wasalvatoriani. Wasalvatoriani hawa walifika mwaka 1963. 53 sio 63, samahani. 53. Hawa ni wa shirika la Wasalvatoriani. Na hawa sasa walipewa kuinjilisha eneo la leo la eneo mwanzo lilikuwa ni jimbo ambalo leo halipo, lakini leo lipo jimbo la Tunduru Masasi. Tunduru wa Tunduru Masasi nao hawapo. Basi hawa wa Salvatoriani walipewa kuinjilisha eneo la leo la Tunduru Masasi. Hivi sasa tunaweza kusema kwa ujumla Tanzania nzima imeinjilishwa na mashirika mbalimbali. Tumesema mashirika ya mwanzo matatu na baadaye yakaongezeka mengine kama 7 hivi. Na baadaye yameendelea kuingia mengi ya kitawa yanainjilisha. Lakini mkakati wa misionari kutoka mwanzoni ilikuwa kwamba wainjilishe, lakini kanisa lazima liwe na mapadre wazalendo, liwe na watawa wazalendo. Na hivi kutoka mwanzoni mkakati wao walipokuwa wanainjilisha walianzisha na seminari.
Walianzisha seminari mbalimbali, na shirika la kwanza kupata mapadre wazalendo ni wale walioinjilishwa na mapadre wa misionari wa Afrika au mapadre weupe. Na tuliadhimisha mwaka 1900 2007 tuliadhimisha miaka 100 toka apatikane padre wa kwanza Tanzania. Na tukasema walipatikana mapadre wangapi? Wangapi? Wanne. Mbona hamsemi wangapi? Mnajua majina yao? Haya, majina yao niwaangazie. Mapadre wa kwanza waliopatikana Tanzania hapa walikuwa wanne. Padre wa kwanza anaitwa Angelo Mwilabure. Angelo Mwilabure. Wa pili anaitwa Padre Celestine Kipanda. Celestine Kipanda. Wa tatu Padre Oscar Kiakaraba. Kiaraba. Hilo jina linasumbua wale. Kiakaraba. Kiakaraba. Na jina la tatu alikuwa anaitwa Padre Wilbard Mpapi. Wilbard Mpapi. Nimesema ndio ulikuwa mkakati wa wamisionari kutoka mwanzoni kwamba wapatikane mapadre watawa wazalendo. Na mpadre wa kwanza waliopatikana ni wale ambao ni eneo ambalo liliinjilishwa na mapadre weupe au wamisionari. Na wengine walikuwa wa Mwanza na wengine wa kutoka Bukoba, ndio waliopatikana mapadre wa kwanza. Mashirika mengine yalichelewa kidogo, lakini wakafuata Roho Mtakatifu, wakafuata Wabenediktini. Wabenediktini walichelewa kidogo toka mwaka 1887 walipofika. Padre wa kwanza amekuja kupatikana 1943, miaka mingi sana. Na wao walikuwa na siasa yao kwamba wanataka waimarishe kwanza familia. Zikiimarika familia, familia inatoka nini? Mito. Usipoimarisha familia utapata miito inayoyumba yumba. Hivi lazima familia ziwe familia bora, familia zilizoimarika, na ndo kutoka kwenye familia itapatikana miito. Huo ulikuwa ni muono na mtazamo wa Wabenediktini. Na hivi sasa ndio tunaona kanisa letu la Tanzania. Kanisa letu la Tanzania lina padre ambao kuna maaskofu, mapadre, watawa wa kiume na kuna walei. Ndio sasa tumeunda kanisa letu la Tanzania linalojitegemea. Wamisionari kutoka mwanzoni, ili waweze kuinjilisha, cha kwanza ilikuwa ni kujifunza lugha. Walihitaji kujua lugha. Huwezi kwenda kuinjilisha kama hujui kuongea. Utaongea nini na mtu ambaye lugha yake humjui? Hivi walijifunza lugha mbalimbali ili waweze kuwafahamu watu, waweze kuinjilisha vizuri. Na wengine walienda hata kujifunza lugha zile lugha zetu za asili. Walizifahamu sana baadhi ya wamisionari. Lengo ni kwamba watufahamu, na hivi wanapoinjilisha tunavyomwelewa Kristo, basi tuchukue mila zilizo njema kutoka kwenye tamaduni zetu ziweze kutusaidia kumwelewa Kristo. Hilo ndio lilikuwa la kwanza, Kujifunza lugha. Lakini pia ndio hilo nililosema la pili, kuandaa viongozi, kuandaa mapadre ambao wamisionari kwa pesa wao wapo kwa muda, watakapotoka kanisa libaki linajiendesha lenyewe. Lakini pia ilikuwa ni hata kufungua pia vyuo vya katekesi. Tunaona kutoka mwanzoni, nimesema toka wameanza kufanya kazi ya kuwakomboa watumwa, watumwa hawa hasa watoto ilitakiwa wafundishwe kuandika na kusoma, lakini wafundishwe dini pia. Kazi kubwa waliofanya makatekista sehemu mbalimbali, uinjilishaji wa misionari walisaidiwa na makatekista, na hasa wengi waliofundishwa hapo Bagamoyo ndio walioenda kuinjilisha sehemu mbalimbali, huko Moshi, huko kwenda huko Morogoro, waliotumika kuinjilisha walikuwa ni makatekista. Hivi tuseme nini sasa sisi kanisa letu la leo, kanisa letu, maana kanisa letu ili liweze kuendelea, libaki kanisa imara, tunahitaji miito, na miito itatoka kwenu nyinyi. Itatoka wapi? Inatoka kwenu ninyi, watoto wazuri, watoto wa kipapa na kuendelea. Tunahitaji kutoka kwenu muingie katika miito mitakatifu. Tunahitaji mapadre ambao baadaye wengine kwa waaskofu, tunahitaji watawa wa kiume na wa kike, na tunahitaji walei wenye imani. Tumeelewana? Hivi kanisa letu leo la Tanzania tunalolifahamu ni kanisa linaloongozwa na maaskofu wazalendo na mapadre wazalendo. Wapo bado wamisionari wachache, lakini sehemu kubwa linaongozwa na maaskofu wazalendo na mapadre wazalendo na watawa wazalendo. Hivi kanisa letu limepiga hatua kutoka mwanzo walipoinjilisha wamisionari mpaka leo limepiga hatua. Tuna majimbo mangapi? Tuna majimbo mangapi? 34 sasa. Huku bado wanasema 34. Tuna 35. 30 na jimbo la mwisho kuanzishwa ni lipi? Jimbo la watu wa Mafinga. Kumbe mpo, jimbo jipya Mafinga mpo. Hilo ndio jimbo la mwisho lililoanzishwa mwaka huu. Mwaka jana. Mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana. Na akapatikana askofu wake mwaka huo huo. Na hivi kanisa letu la Tanzania limegawanyika katika metropolitani au kanda. Tumeelewana? Kwa sasa kuna kanda ngapi? Au Kuna kanda ngapi? Kuna majimbo makuu mangapi? Sasa unaposema majimbo makuu maana yake ni kanda. Ni eneo fulani lililogawanywa linalofanana kiutamaduni na nini. Hiyo inaitwa kanda au jimbo kuu au metropolitani. Tumesema kuna majimbo makuu mangapi? Jimbo la kwanza. Jimbo la kwanza kuanzishwa kuwa kuu lilikuwa ni Dar es Salaam au Tabora? Jimbo la kwanza lilikuwa Tabora. Jimbo kuu la kwanza lilikuwa Tabora. Jimbo la pili Dar es Salaam. Jimbo la tatu Jimbo lililo kuu la kuanzishwa la tatu hamna. Lilikuwa Songea. Songea ndio lilikuwa jimbo la tatu kuwa kuu. Jimbo la nne Mwanza. Jimbo la tano Arusha. Jimbo la sita Dodoma. Alafu kafuata Mbeya. Hayo ndio majimbo yetu makuu. Na sasa ili tuweze kujua historia yetu, jimbo kuu la Tabora linaundwa na majimbo yapi? Jimbo la Tabora linaundwa na majimbo yapi?
Hakuna hata mmoja anayeweza kusema. Basi ni taja yote: Kigoma, Tabora, Kahama, Mpanda na lipi? Basi hayo hayo. Maana ni Mpanda, Kigoma, Tabora yenyewe na Kahama. Majimbo mangapi? Majimbo manne ndio yanayounda kanda ya Tabora au jimbo kuu la Tabora. Jimbo la Mwanza majimbo mangapi? Haya, tuanze kule, tuanze mwishoni na jimbo la Kayanga, Rulenge Ngara, Bukoba, Geita, Mwanza yenyewe, Shinyanga na Musoma. Majimbo mangapi? Bunda, bado Bunda. Maana majimbo mangapi? 8. Hilo linatakiwa ligawiwe tena. Jimbo lina majimbo mengi mno. Haya, jimbo la Dodoma kuna jimbo Kondoa, halafu Singida, halafu Dodoma yenyewe, matatu. Haya, Arusha tuna jimbo la Moshi, halafu Mbulu, halafu Same. Manne, yapo manne. Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga. Sasa mnasema kwa haraka mno. Haya, tumesema Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Ifakara na Mahenge. Majimbo mangapi? Jimbo kuu la Songea. Tuna jimbo la, tuanzie huku kabisa, jimbo la Mtwara, halafu Lindi, halafu Tunduru Masasi, halafu Songea, halafu Mbinga, halafu Njombe. Hivi tumeanzia Mtwara, Lindi, Tunduru Masasi, Songea yenyewe, Mbinga na Njombe. Jimbo kuu la Mbeya. Haya, jimbo kuu la Mbeya linaundwa na majimbo ya Iringa, Mafinga, Mbeya yenyewe na Sumbawanga. Huo ndio mgawanyo wa majimbo yetu yalivyo leo. Tujitahidi kuwafahamu pia na maaskofu wetu na maaskofu mbalimbali, maaskofu wakuu. Hiyo ni kujua kanisa letu linavyoendelea hapa Tanzania. Tumeelewana? Haya, tusimame.